Hii kuwashukuru wenyeji walionialika, hasatan Ustadh Thenei pamoja na al-akhi as-sahib Jaafar na mwendani wake aliokaa naye jirani MC. Mwenyezi Mungu awabariki, awajaze kheri, na wengine waliokuwa nyuma yenu walolisimamia jambo zuri, jambo jema na kuliendesha kama hili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Bila kupoteza muda, mwalimu aliyetangulia alitufungua kidogo juu ya utata ambao kwamba watu wanaopitia, nami nitagusa humo humo, nitagusa kwenye maneno au kwenye hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri sana. Hata ukienda kwenye Simtu Durar utaikuta ameinukuu hadithi hii, na ulamai wa hadithi wengi wamenukuu. Waqad akhraja Abdul Razzaq bisanadihi an Jabir ibn Abdillah al-Ansari radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah bi abi wa ummi akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya. Qala ya Jabir inna Allah khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min nuri. Na sehemu nyingine akafungua zaidi kwa kutuambia fanuru hadha alhabibi awwalu makhluqin baraza fil alam wa minhu tafarra'a alwujud khalqan ba'da khalqin fima hadatha wa ma taqada. Hadithi iliyopokelewa na Abdul Razzaq kwa sanadi yake mpaka kwa Jabir, maneno yalopokewa kwa Abdullah al-Ansari akimuuliza Bwana Mtume Muhammad, bi abi wa ummi, sampuli za viapo walikuwa wakitumia, lakini suala la msingi akimwambia akhbirni an awwali shay, hemu nipe habari kitu cha kwanza ya Rasulullah. Khalaqa qabla al-ashya, yani khalaqaha Allah qabla al-ashya, ni kitu gani alichokiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya zitu zote? Sikiliza jawabu ya Bwana Mtume Muhammad. Qala ya Jabir, akanena ewe Jabir, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khalaqa qabla al-ashya, aliumba kabla ya zitu zote, nura nabiyika Muhammad, nuru ya mtume wako Muhammad, min nurihi, na min hapa si ya tabiidhi, ni min ya tashrifi. Ili tuielewe hadithi hii, nitapita kidogo kwenye masala ya fani kidogo. Katika hizi funun kuna qawaid, kila fani ina qawaid zake. Kama mfano wa nahau, twasoma siku zote kwamba fa'il kazi yake ni marfu', almubtada wal khabar marfu'ani. Lakini hizi ni katika kawaidi za kinahau, ila kaida ya asas ambayo kwamba ilozaa kawaidi zote za kinahau, kullu maf'ulati, kullu fa'ilatin maf'ulatun wa kullu maf'ulatin fa'ilatun. Kila fa'il ni maf'ul na kila maf'ul ni fa'il. Kivipi? Hii ndo kaida ilozaa kawaidi zote za kinahau. Ukinena dharabtu amran, nimempiga Amri, ta dhamiri hurudi kwa ana, mimi ndiye niliyefanya kitendo. Amran ndiye aliyepigwa, lakini lau si Amri kufanya kitendo kilichosababisha yeye kupigwa, angepigwa? Aljawabu, asingepigwa. Bimaana aliyefanya kitendo cha kusababisha yeye kupigwa ni Amri. Idhan Amri vile vile ni fa'il. Kullu fa'ilatin maf'ulatun Wa kullu maf'ulatin fa'ilatun. Ukija kwenye mantiki, wana kaida ambayo kwamba ni asasia ilozaa kawaidi zote za kimantiki, ambao hunena dhidani la yajtamiani wala yartafiani ma'an, zinyume ziwili haziwezi kukusanyika kwa pamoja na haziwezi kuondoka zote kwa pamoja. Positive na negative haziwezi kuwepo mahali pamoja kwa wakati mmoja. Huwezi kusoma ijabi na salabi, haziwezi kuwa sehemu moja kwa wakati mmoja, lazima kimoja kiwepo, kimoja kisiwepo. Huwezi kusoma Zaidun qaimun wakati huo huo ukasema laisa biqaim. Waweza kusema Zaidun qaimun kwa sasa hivi, kwa baadaye ukasema laisa biqaim baada ya kuwa ameshaketi, lakini kwa wakati mmoja haiwezekani kukusanyika zote ziwili. Hii ndio kaida asasia ilokusanya kawaidi zote zimezalika kutokamana nazo za kiilmu ya mantiki. Napopataka mimi ili tuifahamu hadithi ya Jabir, ni kaida falsafia, kaida ya ilmu alfalsafa ambayo kwamba yaitwa al-ilalul arba, sababu nne. Kila kitu kilichoko katika al-alam, alhamdulillahi rabbil alamin, kila kinachoitwa alamin lazima kitokamane na al-ilalul arba. Hakiwezekani kikapatikana kitu chochote bila kupitia al-ilalul arba, sababu nne. Zipi hizo sababu nne? Ya kwanza watuambia ulama ulfalsafa, al-illatul fa'iliya, sababu ya mfanyaji, lazima patikane mfanyaji. Illa ya pili, al-illatu thaniya ni al-illatu al-madiya, yani mada. Kama mfano al-illatu al-fa'iliya, yani lazima ipatikane sababu ya mfanyaji, mathalan seremala. Al-illatu al-madiya, ile mada mathalan ni mbao, apatikane fa'ilia ambaye ni seremala, ipatikane madia ambayo ni mbao, kisha ipatikane ya tatu al-illatu suriya, shakli ya kile kitu unachotaka kukitengeneza au sura ya kitu unachotaka kutengeneza kupitia mbao, ni kiti, ni kitanda. Kisha ya nne watuambia al-illatu al-ghaiya, yani sababu ya malengo. Ikiwa ni mjenzi al-illatu al-fa'iliya, lakini al-illatu al-madiya akatumia tofali na vitu vingine na simenti, lakini al-illatu suriya shakili yake akataka tengeneze duka au mathalan nyumba au hoteli wa halumma jarra. Alghaya, duka lifanye kazi ya biashara au nyumba waishi watu. Na vile vile kwa fundi seremala alghaya, al-illatu alghaiya, malengo ya yeye ambaye kwamba ndiye al-illatu alfa'iliya, madia ni mbao, kisha suria ni kitanda, alghaiya ni kulala. Tuje kwenye nuru ya Mtume Muhammad. Al-illatu alfa'iliya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-illatu almadiya ni nuru ya Mtume Muhammad iliyoumbwa pasina kupitia kitu chochote. Qala ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashiya'i. Khalaqa hapa bimaana al-ibda. Khalaqa ni bimaana al-ibda, sivyo kama wanavyofikiria mawahabi kwamba khalaqa kwa maana ya kuwa ameumba. Haa, khalaqa bimaana al-ibda. Khalaqa qabla al-ashiya'i nura nabiyika Muhammad wa min ismihi al-badi'. Ameumba kupitia nuru ya Mtume Muhammad, ndio akaumba viumbe vyote. Kwa hiyo almada ni Mtume Muhammad, alfailia ni Mwenyezi Mungu, lakini aliiumba ile almada pasina kupitia sababu yoyote au kitu chochote. Aliumba moja kwa moja kupitia ile almada ambayo ni nuru ya Mtume, ndio kukapatikana asura. Asura alillatu suria, viumbe wote shakli zao, sampuli walivyo.
Alghaiya ni rahma, ambayo kwamba rahma ya Mtume iliyozaa ibada, iliyozaa tangamano jema baina yetu, iliyozaa kila lilokuwa zuri. Hapa penye rahma, nakumbuka kuna aya Mwenyezi Mungu atuambia, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, hawatoata kuwa ni wenye kukhtilafiana illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale walio hurumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Illa hapa kwa ulamai wa nahau watuambia kuna istithna munqati, kuna istithna muttasil. Alistithna almuttasil kama ukisema qama alqaumu illa zaidun, wamesimama watu illa Zaidi, kwani Zaidi si katika watu, ni katika watu. Bimaana hii yaitwa istithna muttasil, yani huyu yuarudi kwa wale wengine wa nyuma. Lakini yani munqati ni ile ambayo kwamba haikubali kurudi nyuma. Qama alqaumu illa himar, wamesimama watu illa punda, punda harudi nyuma. Sasa hii ni rahma, la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Hii rahma yarudi kwenye ikhtilaf. Je, hii ni muttasil ama ni munqati? Illa ya istithna iliyoko hapa, hii ni ya munqati. Haiwezi rahma kurudi kwenye saliba, isipokuwa itarudi kwenye ijabi peke yake. Ikhtilafu ambayo kwamba tulokuwa nayo baina yetu sisi na hawa mawahabi ya kukufurisha watu, ya kupeka watu motoni, sio hii ni ambayo kwamba illa man rahima rabbuk. Ikhtilafu waliokuwa nayo kina Imam Shafi, kina Imamu Abu Hanifa, ndio ile rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini. Ile ndio ikhtilafu illa man rahima rabbuk. Walidhalika khalaqahum, na kupitia au kwa sababu ya hiyo rehma ya Mtume Muhammad ndiyo sababu ilopekea mukaumbwa viumbe wote. Ukimwangalia anavyomueleza nuru yake Mtume mwenye Barzanji, asema anta shamsu anta badrun anta nurun fawqa nurin, mpaka mwisho. Kiasili almushabbah walmushabbahu bihi kwenye fani ya balagha, yule mwenye kufananiza na mwenye kufananiziwa, ukimwegemeza mtu kwa mwendani wake, yule unayemwegemezea huwa ana nguvu zaidi kuliko huyu ulompeka kumwegemeza kwake. Mathalan, Zaidun asadun, Zaidi ni simba. Yule ulemwegemeza Zaidi kwake yeye, yule ana nguvu zaidi. Ukisema anta shamsun, bimaana lile jua litakuwa lina nguvu zaidi kuliko yeye Mtume. Kwa hiyo hapa kuna ijazul hadfi kwa wenye kusoma balagha. Anta laka shamsi, wewe Mtume Muhammad si kama jua, wewe nuru yako iko juu ya jua. Anta laka albadri, wewe nuru yako si kama mwezi Mtume Muhammad. Anta nurun fawqa nurin, wewe ni nuru juu ya nuru. Ikiwa ule umeme unaoona unaotapakaa mji mzima, asili yake watokamana na transformer. Lile transformer umeme uko ndani, ukiangalia hata halina mwanga, lakini umeme wote utoka ndani yake. Kwa ile transformer ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zile anwari zote unazoziona mabarabarani zimezalika kutokamana na yeye. Jua, mwanga wa jua, mwanga wa mwezi na miangaza yote yatokamana na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru hii leo tumekusanyika hapa kuifurahikia. Hadithi niloisoma mwanzo, kabla sijamaliza maudhui yangu, sitaki nitawilishe sana kwa sababu ya muda umeenda sana. Hadithi ya Jabir ifahamike kwamba ni hadithi mutawatir, na kwenye bahthi nyingine inshallah nitaizungumza hadithi hiyo ni mutawatir kivipi. Katika Alkutubu Sita ndiyo hadithi hii ni haipo, Sahih al-Bukhari, Muslim na zinginezo, na imekosekana kwa sababu asilimia kubwa kwenye Bukhari na Muslim, kwenye Sahih Bukhari na Muslim wazungumza masail fiqhiyya, hawazungumzi masail aqaidia. Ni aghlabu sana kuzungumza masail aqaidia, masala ya kitauhid, na hadithi hii ni yazungumzia masala ya kitauhid. Kwa hiyo asilimia kubwa huwezi mara kwa mara kuipata hadithi za tauhidi katika zitabu za kifiqhi, lakini hadithi iko juu ya sahihi, ni mutawatir, na inshallah bahthi yake siku nyingine tutaieleza kwa marefu. Nimalize na nukta ya mwisho, ashay'u bishay'i yudhkar, Katika klipu ya mwisho niliwahi kuizungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na leo namaliza nayo. Mtume Mwenyezi Mungu alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ni wakati gani alianza kumswalia Mtume Muhammad? Wakati alipoanza kumswalia Mtume Muhammad ni wakati ambao kwamba alipoibda, yani khalaqa bimaana alibda, yani alipoiumba tu ile nuru ya Mtume Muhammad ndo alipoanza kumswalia Mtume Muhammad. Sisi hatuitakidi kama wanavyoitakidi mawahabi kwamba kuna qidamul alam, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo na ulimwengu na ulimwengu uko pamoja na Mwenyezi Mungu tangia hoko na hauna mwanzo wa ulimwengu, yani uko na Mwenyezi Mungu ni qadim. Na haya ni maneno ya shirki, na ndio itikadi ya wendani wetu mawahabi. Hatuitakidi qidamul alam, itikadi hii si twanena nuru ya Mtume Muhammad imefanywa ibda. Na hapa tulipozungumza kwamba min tumesema ni ya tashrif, wao ndo wasoelewa wameita ni ya tabiidh. Na ukisema ni ya tabiidh maanake ushamfanya Mwenyezi Mungu ni jismu. Nukta zingine siwezi kuzifungua sana, kwa watakaoelewa inshallah watanielewa. Lakini mwisho nimalize, Maulana Ali al-Habshi mwenye Maulid ya Simtu Durar atuambia fanuru hadha al-habib, nuru ya bwana mkubwa kama huyu. Fanuru hadha al-habibi awwalu makhluqin baraza fil alam, ndio kiumbe cha kwanza kilichodhihiri. Wa minhu tafarra'a alwujud, na kupitia nuru hii, kupitia almada ambaye ni Mtume Muhammad, tafarra'a alwujud khalqan ba'da khalqin, ndio kapatikana ziumbe baada ya ziumbe, fi ma hadatha wa ma taqadam. Mwisho ndugu zangu, niwashukuru sana wale wenye hadhara hii, lakini nimshukuru vile vile mwalimu wangu, shekhe wangu aliyenilea na kunisomesha. Pengine huko aliko kama atakuwa yuwatuona basi tupate dua zake zaidi, Sheikh Hussein Harun ambaye kwamba yuko katika mji wa Malindi, ambaye nasabu ya kielimu imetapakaa kutoka kwake mpaka kwa Sharif Saidi Albidh. Mwenyezi Mungu ampe siha njema, yuko kitandani, na nimemtaja maksudi ili mumuombee Mungu vile vile. Afya yake si njema na tunao wagonjwa wengi vile vile. Mwenyezi Mungu awape shifa na Mwenyezi Mungu ampe nguvu yeye na afya njema, kwa sababu yote ni katika nafahati zao. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape umri, umma uzidi kustafidi, wainuke, waendelee na kazi hizi. Wassalamu alaikum wa shukran jazilan lakum, ahsantum wa barakallahu fikum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.